Ambavyo vinaweza vikatusaidia katika kutoa mafunzo yanayohusiana na masuala ya mapishi, lakini vile vile kutoa mafunzo haya mafunzo yatawasaidia sana vijana hawa kwa ajili ya kuweza kupata ajira katika sehemu mbalimbali kuhusiana na masuala ya mapishi, lakini vile vile kujiajiri wenyewe. Na vile vile hii ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ni kwamba tuna ajira kama 300,000 nadhani tumeahidi, Mheshimiwa Rais ameahidi na ilani yetu imeahidi. Kwa hiyo ndio katika kutoa mafunzo haya. Kwa hiyo tunashukuru taasisi hii kwa kutusaidia vifaa hivi, kwa sababu vifaa hivi kwanza watavitumia katika kazi zao, vitendea kazi kama vitendea kazi, lakini vile vile kuna tenda mbalimbali ambao watazichukua kutoka kwa watu ambao watahitaji huduma zao. Kwa hiyo jiko lile ni jiko ambalo litawasaidia sana vijana wengi, na hapa tuna vijana wengi wanaotoka katika taasisi nini, maeneo mbalimbali, sio tu kwa hapa Miembeni, lakini tuna vijana wetu wanatoka wengine Chuini, wanatoka Mahonda, wanatoka Kinyasini, wengi sana wanakuja kusoma hapa. Kwa hiyo niseme tu kwamba nishukuru taasisi hii sana kwa kutusaidia, kwa kutupa msaada huo. Kwa kweli ni msaada mkubwa sana na utafaidisha sana vijana wetu. Lakini jingine hili la iftari ambalo ni kwamba kunafutarishwa watoto wa mayatima, lakini vile vile wanaotoka katika kaya maskini. Kwa hiyo nayo pia imewakusanya watoto hawa kuwepo hawa leo, basi na wao wale chakula kizuri, chakula kilicho bora, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia basi hawa wenzetu ambao wametusaidia pamoja na sisi ambao tulijitolea kufanya kazi hii kuhakikisha mradi wetu ule wa jiko una nani, basi inshallah Mwenyezi Mungu atatupa na sisi fungu letu, kwa sababu kufutarisha mayatima ndio jambo ambalo tumeelekezwa katika dini yetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumelifanya.
Mimi natoa shukrani zangu za dhati kwa taasisi hii ya TIKTA kwa ajili ya leo kuja kuzindua rasmi hivi vifaa ambavyo wametuvikabidhi kwa ajili ya harakati hizi za jikoni. Mimi natoa shukrani sana sana kwa sababu hii changamoto ya practical katika masuala ya mapishi katika hichi chuo changu tayari itakuwa imeshatatulika, kwa sababu ili uweze kutoa mafunzo na mwanafunzi aweze kupata cheti kinachotambulika na hasa mamlaka hii ya VTA Zanzibar, basi lazima uwe umeiva pia vile vile katika masuala ya practical. Mimi nashukuru sana hii taasisi ya TIKTA.
Today we are here at the Green Women Development Center. We opened the making opening ceremony cooking class. We donated all what they need this class. Actually, we really giving importance to the especially one of the other way, the split of the normal education system. We just care these students to take a vocational training. This class is, I think, will improve their skills, cooking skills. And also in this way, we make a giving an iftar organization for orphanage, benefits of orphanage. Think about the considering the genocide of the Gaza. We need the much more fair world, and we need the care and sharing things. And the Ramadan spirits give this feeling inside us. TIKA, Turkish Cooperation and Coordination Agencies, wants to share and caring of the Turkish people with the Tanzanian people. Thank you.